Yes, hawa ni makamanda, hawa ni wachezaji, hawa ni watu ambao wamebeba matumaini makubwa kwa upande wa kikosi cha Young Africans. Hawa ni watu ambao of course wamebeba maono makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Wachezaji hawa wa Yanga mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi, wameamua kurudi katika ardhi ya nyumbani kwa maana Tanzania ili kuweza kujiandaa na michezo ijayo ya mashindano tofauti tofauti yakiwemo mashindano ya CRDB Bank Federation Cup, lakini pia mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tunazungumzia mashindano mengine kadha wa kadha ambayo pengine yanataraji kuanzishwa hapo baadaye, bila kusahau CAF Champions League. Bado nafikiri kila kitu kinakwenda moja ya vikosi ambavyo viko vizuri kwelikweli, moja kati ya kikosi ambacho kiko vema kwelikweli. Nazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji wenye quality hali ya juu. Wapo wachezaji kama ambavyo nawaona hapo mbele, Prince Mpumelelo Dube, the smiling killer is just smiling now, and of course there is Stephane Aziz Ki. So far Prince, I mean Pacome Pedro as well, they used to call him I mean the Nadine the Dane Aziz of Ivory Coast, and this one is just modern Marcelo. And I'm talking about God, I mean Clement Kibabage, one of the best fullback, one of the best left fullback, akiwa katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport kuhakikisha kwamba wanarudi nyumbani na kujiandaa vizuri na mchezo ambao wanafuata. Na tunazungumzia juu ya uwepo pia waandishi wa habari, mkurugenzi wa Young Africans yuko pale, lakini pia CEO yuko hapo na jopo lingine la kama kameramani wanawasili katika uwanja huu, na inaonekana kila kitu kwenda vizuri na kunaonekana kuwa na hali shauku, lakini pia kwa namna moja ama nyingine watu wanatamani kuiona Young Africans ikiwa inafanya vizuri zaidi. Young Africans wanatamani kuiona ikiwa inafanya vizuri zaidi, na so far so good, basi ni wasaa nzuri, ni wakati nzuri, na hao ni makocha. Naam, tunamzungumzia kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic, mmoja kati ya makocha ambao of course ana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira, akiwa katika uwanja wa ndege mara baada ya kusecure 3 point points, no, mara baada ya kusecure 1 point katika mchezo huu ambao umetamatika kwa draw ya goli 1 kwa upande wa Young Africans, lakini pia 1 kwa upande wa TP Englebert Mazembe, miamba hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Khalid Aucho is back and the football is back. Young Africans also is back, na tunazungumzia mmoja kati ya watu ambao uwezo wao wa kulisakata kabumbu ni mkubwa, no doubt one of the incredible, fantastic and crucial player. Tunazungumzia pia juu ya uwepo wa watu kadha wa kadha ambao wanafanya kazi iliyotukuka ndani ya kikosi hiki cha Young Africans, lakini katika safari hii ya kwenda ambayo wamefanikiwa kuchukua pointi moja muhimu, tuna kuna.